Na saa hii nataka uweke makofi yako ya juu kabisa. Weka makofi yako ya juu kabisa wakati ninamkaribisha baba yangu. Weka makofi ya juu askofu anapokuja. Sijasikia kelele, sijasikia kelele za ushindi. Sijasikia shangwe. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Amen.
You can do better than that.
Unaweza ukafanya zaidi.
I say you can do better than that.
Unaweza ukafanya zaidi ya hapo.
Celebrate our Lord Jesus.
Unaweza ukamshangilia Bwana wetu.
Shout to our Lord Jesus.
Hebu piga kelele kwa Bwana.
I say celebrate our Lord Jesus.
Nasema mshangilie Bwana.
Celebrate our Lord Jesus.
Mshangilie Bwana.
Father, we thank you for this wonderful morning.
Baba, tunakushukuru kwa asubuhi hii njema.
Thank you because you knew this day
Asante kwa kuwa ulijua siku hii kabla haijaja.
before it came. The Bible says your mercies are new every day.
Biblia inasema rehema zako ni mpya kila asubuhi.
Thank you for a new blessing, a new anointing, a new grace that is here today.
Asante kwa baraka mpya. Asante kwa upako mpya. Asante kwa neema mpya ambayo iko katikati yetu leo.
Thank you for every person that is here today.
Asante kwa kila mmoja ambaye yuko hapa leo.
Lord, I speak to every mind.
Baba, ninazungumza na kila ufahamu, nazungumza na kila nafsi.
I speak to every soul. I'm sending your word into their mind, into their heart.
Ninatuma neno lako katika fahamu zao, katika mioyo yao.
Touch them, Lord.
Gusa Bwana maisha yao.
As I speak, I speak your oracles.
Na ninapozungumza, nazungumza siri zako, nazungumza kanuni zako.
I speak your principles. May you, Lord, speak to us in Jesus' name.
Bwana, sema nasi katika jina la Yesu.
Lord, I stand this morning to encourage those who are down, to encourage those who are discouraged, to lift those who are down.
Baba, nasimama asubuhi ya leo kutia moyo wale walio chini, kutia moyo wale walio, kuwainua walio changamotishwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. All the people that are in their crossroad, Lord,
Watu wote ambao wako katika njia panda, ninatangaza leo njia itapatikana katika jina la Yesu.
I declare and decree today, a way shall be found for them in Jesus' name. Those who are sick, healing shall take place.
Wale wanaoumwa, uponyaji utachukua nafasi.
Those who are down, you shall lift them, Lord.
Wale walio chini utawainua Bwana.
Those who are in confusion, you will provide a way out in Jesus' name.
Wale walio katika confusion utatoa njia itoke katika jina la Yesu.
Because you say you are the way, but you are the life.
Kwa sababu umesema wewe ni njia, lakini wewe ni uzima katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Lord, I pray for another grace for this church.
Baba, ninaomba kwa neema nyingine kwa ajili ya kanisa hili.
I've stood in this altar today.
Nimesimama kwenye hii madhabahu leo,
I declare and declare that this land has been blessed in Jesus' name.
ninatangaza na kutabiri kwamba hii ardhi imebarikiwa katika jina la Yesu.
Lord, I'm sending your word right now to the owner of this land.
Baba, ninalituma neno lako sasa kwa mmiliki wa ardhi hii.
I send your angels right now in Jesus' name.
Ninatuma malaika zako sasa kwa jina la Yesu.
Speak to them, Lord.
Bwana, sema nao.
You spoke to Pharaoh.
Ulisema na Farao, unaweza sema na yeyote.
You can speak to any man. I'm sending you a word right now that we shall stay here until Lord Jesus Christ, you say so.
Ninalituma neno lako sasa kwamba tutakaa hapa mpaka siku yako Bwana utakaposema.
Every weapon that is raised against this church shall never prosper.
Kila silaha itakayoinuka kinyume na kanisa hili haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Lord, I shut every mouth, every evil mouth, every evil thought,
Baba, ninafunga kila kinywa, kila kinywa kiovu, kila mawazo maovu, kila mipango miovu kwa jina la Yesu.
every evil plans in Jesus' name. I speak to a territorial man in Jesus' name.
Ninazungumza kwa mtu mwenye mamlaka kwa jina la Yesu.
This church, it is not here by accident.
Ili kanisa halipo hapa kwa bahati mbaya.
I declare today the favor of God upon this church.
Ninatangaza leo kibali cha Bwana juu ya kanisa hili.
I declare today the favor of God upon this ministry.
Ninatangaza leo kibali cha Bwana juu ya kanisa hili.
Lord, they are shining, your people.
Baba, umetuma neno la watu wako.
Your people are shining
Watu wako wanang'ara kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. We are shining here. We are flourishing here.
Tunang'ara hapa. Tunastawi hapa.
I'm sending your word in the four corners of this place.
Ninatuma neno lako katika kona nne za mahali hapa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I'm sending angels.
Ninatuma malaika.
I'm calling people in this place in Jesus' name.
Ninaita watu katika eneo hili kwa jina la Yesu.
Whatever name you have, whatever problem you have, I'm sending you right now that you come here and your solution shall be provided in Jesus' name.
Chochote jina, tatizo lolote ulilonalo, ninatuma sasa kwamba uje hapa na jibu lako litapatikana kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
I stop every battle. I stop every challenge.
Ninasimamisha kila vita. Ninasimamisha kila changamoto.
I put a quietness in this area.
Ninaweka utulivu katika eneo hili kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I say I put a quietness, calmness.
Nasema naweka utulivu, Naweka ushwari, tunaweka utulivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Stillness. In Jesus' name. I say in Jesus' name. I say in Jesus' name. I say in Jesus' name. In your business, quietness.
Katika biashara yako natangaza utulivu, katika ndoa yako natangaza ukimya, na katika masomo yako natangaza ukimya na akili iliyo njema kwa jina la Yesu.
In your marriage, calmness. In your studies, sharpness, a sharpness of mind. In Jesus' name. Receive that in Jesus' name.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
I say receive that in Jesus' name.
Nasema pokea hiyo kwa jina la Yesu.
I stand today to declare and decree open doors for every person that you are listening to me right now in Jesus' name.
Ninasimama leo kutangaza na kutabiri milango kufunguka kwa kila mmoja ambaye ananisikiliza sasa kwa jina la Yesu.
Wherever you are, I'm sending the word of God.
Popote ulipo, ninalituma neno la Mungu.
Wherever you are, I'm sending the power.
Popote ulipo, ninatuma nguvu.
Wherever you are, I'm sending the anointing.
Popote ulipo, ninatuma upako katika ofisi yako.
In your office, receive the anointing.
Pokea upako katika familia yako.
In your family, receive anointing.
Pokea upako katika masomo yako.
In your studies, receive anointing.
Pokea upako katika kilimo chako.
In your agricultural work, receive anointing.
Pokea upako katika biashara yako.
In your business, receive anointing.
Pokea upako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I command anointing. I say I command anointing.
Natangaza upako. Nasema naamuru upako.
I command anointing.
Naamuru upako.
I command favor.
Ninaamuru kibali.
I command the blessing.
Ninaamuru baraka.
You are the favored one.
Wewe umebarikiwa.
You are a blessed nation.
Wewe umependelewa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I say you are a favored one.
Nasema wewe umebarikiwa.
You are a blessed nation.
Wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive the anointing.
Kwa jina la Yesu.
Receive open doors.
Pokea milango kufunguka.
I say receive open doors.
Nasema pokea milango kufunguka.
Receive new connections.
Pokea connection mpya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I connect you with a new connection.
Ninakuunganisha na watu wapya.
I give you appointed season.
Ninakupa wakati uliokubaliwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. The favor of God.
Kibali cha Bwana.
Your name is shining.
Jina lako linang'ara.
I say your name is shining.
Nasema jina lako linang'ara.
Your ministry is shining.
Huduma yako inang'ara.
Your call is shining.
Wito wako unang'ara kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive anointing.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea upako.
Receive favor.
Pokea kibali.
Receive grace.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I say receive grace.
Nasema pokea baraka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You will never quit.
Hautaondoshwa.
I say you will never quit.
Nasema hautaondoka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You will never stop doing what you do.
Hautasimama kufanya unachofanya.
You will never close your business.
Hautafunga biashara yako.
No divorce.
Hakuna kuachana.
I say no divorce.
Nasema hakuna talaka.
I say no divorce.
Nasema hakuna talaka hapa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. No discontinuation.
Hakuna kutokuendelea.
No supplementary.
Hakuna kurudia kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive favor.
Pokea kibali.
Receive grace.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Every season which was delayed, I command now to come in your life.
Kila majira ambayo yalicheleweshwa ninayaamuru sasa kuja sasa.
I say every season which was delayed, every miracle which was delayed, I command it to come in your life.
Nasema kila majira yaliyocheleweshwa, kila muujiza uliocheleweshwa, ninaamuru sasa uje kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Your money is coming.
Pesa yako inakuja.
Your healing is coming.
Uponyaji unakuja kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Your sponsorship is coming.
Huyo mfadhili wako anakuja.
Your school fees is coming.
Hiyo ada yako inakuja.
Your house rent is coming.
Hiyo kodi yako inakuja kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive it. In Jesus' name.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
You are the favored one of God.
Wewe umependelewa, Uliyependelewa na Bwana.
Your promotion.
Una
Your promotion is coming.
kuinuliwa kwako kinakuja kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I anoint your name
Ninapaka mafuta jina lako katika ofisi yako.
in your office. You are a solution provider.
Wewe ni mtoa majibu.
I put the solutions
Ninaweka majibu katika moyo wako.
in your heart. I put the solutions in your mind.
Ninaweka majibu katika fahamu yako.
You will speak and no one will speak again.
Utaongea na hakuna atakayezungumza tena.
I say you will speak and no one will speak again.
Nasema utazungumza na hakuna atazungumza tena.
Receive favor.
Pokea kibali.
Receive grace.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord.
Asante Bwana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Lord, I'm praying for this person who has been seeking job.
Baba, ninamwombea huyu mtu ambaye amekuwa akitafuta kazi.
I open doors for job in four corners of her life, of his life.
Ninafungua milango kwa ajili ya kazi katika pande nne za maisha yake, za maisha yake kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
I say amen.
Amen.
You see, when you say amen, it means that let it be
Unajua unaposema amen ina maana na iwe kama ulivyonena.
as you said. So let us say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Oh, for this prayer, let us say amen.
Kwa haya maombi wote tuseme amen.
That we are accepting and agreeing that it will be as you said.
Kwamba tumekubali na tumekubaliana kwamba itakuwa kama ulivyonena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Don't allow a word to fall down.
Usiruhusu neno lianguke chini.
Every time you hear a word,
Kila wakati unaposikia neno, unapokuwa katika uwepo wa Mungu, unapaswa upokee hilo neno kwa kusema amen.
when you are in the presence of the Lord, you must accept that word by saying amen. When you say amen, you have made a declaration in the spiritual realm, but also in the physical realm, that it is yours.
Unaposema amen, umetangaza katika ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwamba ni ya kwako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah. You may be seated in the presence of the Lord.
Hallelujah. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm so, so happy to be here because it is not by accident.
Nina furaha sana kuwepo hapa leo kwa sababu si kwa ajali.
I feel my heart is full of joy,
Moyo wangu una furaha, lakini pia nina shukurani nyingi.
but also full of thanks. Thank you for every hospitality
Asanteni kwa ukarimu wote
that you have given and extended to me.
ambao mmenipatia mimi.
I know your financial position.
Ninajua nafasi yenu ya kifedha,
I know your situation.
ninajua hali zenu.
Taking this responsibility
Kuchukua wajibu huu mkubwa
of accommodating me,
wa kunipa malazi
of feeding me, and making me sure that I'm here
na kunilisha na kuhakikisha niko hapa, niko salama,
safely, I declare and decree the grace that I carry
ninatangaza na kutabiri neema ninayoibeba iwe sehemu ya kanisa hili katika jina la Yesu.
be part of this church. In Jesus' name. Every door which was closed, may it be open.
Kila mlango ambao ulifungwa ufunguke.
Whoever has facilitated this mission,
Yeyote aliyegusa kitu katika huduma hii,
I command and decree
ninaamuru na kutangaza
by the powers and the authority that I have in the spiritual realm,
kwa nguvu na uwezo nilionao katika ulimwengu wa roho,
I do command grace, favor, favor, and blessings in your life in Jesus' name.
ninaamuru neema, kibali na baraka katika maisha yako katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now, today is our last day.
Sasa leo ni siku yetu ya mwisho,
But before I go there, much greetings to my beautiful wife,
lakini kabla sijaenda, ninawaletea salamu kwa mke wangu Mlimbwende, Mchungaji Elizabeth.
Pastor Elizabeth. A few minutes ago, I talked to her,
Dakika chache zilizopita nimezungumza naye
and she sent a lot of greetings to you.
na ametuma salamu nyingi kwetu, na aliniombea
She prayed to me that I move with a great anointing today.
nitembee na upako wa ajabu leo.
She loves you so much.
Anawapenda sana,
She is looking forward to see you one day.
anawatazamia kuwaona siku moja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She will come here, but you are also very much welcome in Moshi.
Atakuja, lakini pia mnakaribishwa sana pale Moshi.
In August,
Katika mwezi wa 8
we'll have our annual conference.
tutakuwa na kongamano letu la mwaka.
Soon I'll give the dates.
Punde nitawapatia tarehe.
May I bring to you a special invitation
Hebu nilete basi nilete mwaliko maalum
Marum to the Church of Mwanza, and especially to the praise and worship team.
kwa kanisa la Mwanza, lakini hasa kwa timu ya kusifu na kuabudu.
This year, we have made a decision
Mwaka huu tumefanya maamuzi
in the Executive Council
katika ile kamati kuu
that our worship experience of this year,
kwamba ile siku yetu ya kusifu na kuabudu, ile siku yetu ya mwisho wa kongamano,
in our last day, will be led by all our MTBC teams.
tutaongozwa na timu zetu za MTBC.
We are not expecting a new guest
Hatutarajii kumwalika mgeni kutoka nje,
unless he comes by his own.
labda aje mwenyewe kwa kutokualikwa, lakini tutatumia rasilimali za timu yetu,
But we will use our team. And especially the team in Mwanza.
hasa timu yetu ya Mwanza.
You are guaranteed 45 minutes.
Mmepewa dakika 45.
Our team in Dar es Salaam guaranteed 45 minutes.
Timu yetu ya Dar es Salaam imepewa dakika 45.
Our team in Arusha guaranteed 45 minutes.
Timu yetu ya Arusha imepewa dakika 45.
And our MTBC headquarter team guaranteed 45 minutes.
Na timu yetu ya makao makuu ina dakika 45.
So those are 3 hours.
Kwa hiyo hayo ni masaa matatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are 3 hours.
Hayo ni masaa matatu.
3 hours in the presence of the Lord.
Masaa matatu katika uwepo wa Bwana.
You cannot miss this.
Hautaweza kumisi hiyo.
So I ask you a special request to you.
Kwa hiyo ninakuomba maombi maalum kabisa, tafadhali jiandae.
Please prepare. I'm looking forward to receive from you.
Ninatazamia kupokea kutoka kwako.
I'm looking forward to be ministered by you.
Natazamia kuhudumiwa na wewe.
This year it will be fire.
Mwaka huu itakuwa moto moto.
God is giving me a list of preachers.
Bwana ameshanipatia lundo la wahubiri.
He's giving me a list of preachers
Ananipatia orodha ya wahubiri
of whom I should invite.
ambao napaswa niwaalike.
And I can guarantee you, it will be fire.
Na naweza nikakwambia itakuwa moto.
Some of them I've already started talking to.
Wachache wetu tayari nimeshaanza kuzungumza nao.
Some are international preachers.
Wengine ni wahubiri wa kimataifa.
So you don't miss them.
Kwa hiyo hutakiwi kabisa kukosa hiyo.
I say you don't miss them.
Nasema hutakiwi kukosa.
This year we might have a change in our program.
Mwaka huu tunaweza tukawa tuna badiliko kidogo katika programu yetu.
So I'll let you know as the time comes.
Kwa hiyo nitakuambia kadiri muda unavyokwenda.
So don't miss it.
Kwa hiyo usikose hii.
Food will be there.
Chakula kitakuwepo, sehemu ya kulala itakuwepo.
Accommodation will be there. You only require to have your transport
Unahitaji tu uwe na nauli yako kutoka hapa kwenda Moshi.
from here to Moshi. When you reach Moshi, I'll also take care of your transport.
Ukifika Moshi, nitahakikisha na kuhudumia usafiri wako.
So transport, food, and accommodation.
Kwa hiyo usafiri, chakula na sehemu ya kulala.
How wonderful is that?
Hivi hiyo ni ajabu kiasi gani?
Hallelujah.
Haleluya.
So please come.
Kwa hiyo hakikisha unakuja.
Turn to your neighbor, say, plan to come.
Mgeukie jirani yako mwambie panga kwenda.
If you want to take your holiday,
Kama unataka uchukue likizo yako, huu ndio muda mzuri sana kwa ajili ya likizo yako.
this is the best time for your vacation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You never know.
Huwezi jua mume wako atakuwepo pale.
Your husband would be there. You never know.
Huwezi jua mke ya kwako itakuwepo pale.
Your wife might be there. You never know.
Huwezi jua
Your business partner,
rafiki yako wa biashara,
your business network,
network yako ya biashara labda itakuwepo pale.
maybe it will be there. Please plan to come.
Tafadhali panga kuja.
The Bible says in the Proverbs chapter number 16,
Biblia inasema Mithali sura ile ya 16 mstari wa kwanza,
verse number 1, the preparations belongs to man,
maandalio ni ya mwanadamu,
but the answers to those preparations are coming from the Lord.
lakini majibu ya hayo yanatoka kwa Bwana.
So you need to prepare.
Unahitaji ujiandae.
I say you need to prepare.
Nasema unatakiwa ujiandae.
In Psalms chapter number 20,
Katika Zaburi sura ya 20 mstari wa 4, Biblia inasema
verse number 4, the Bible says, the plans of your heart, God shall grant them.
mipango ya moyo wako Mungu ataithibitisha.
So you need to plan.
Kwa unahitaji upange.
A man without plans is a man without future.
Mtu asiye na mipango ni mtu asiye na kesho.
If you want to have a future, you need to have plan.
Kama unataka uwe na kesho nzuri, unapaswa upange.
Don't allow to live a life without a plan.
Usiruhusu kuishi maisha yasiyo na mipango.
Plan and leave it to God.
Panga na iache kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of Isaiah, I think 43,
Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26,
verse number 26, the Bible says, come and let us converse.
Biblia inasema haya, njooni tusemezane.
When you come and converse to God, you don't speak whatever you speak.
Na ukija kusemezana na Bwana, hauongei chochote unachotaka kuongea, unaongea kile ulichopanga.
You speak what you have planned. So do plan.
Kwa hiyo panga.
In the book of 1 Samuel chapter number 10,
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10,
I think verse chapter number 9.
sura ya 9,
Yeah. When Saul, the donkeys were lost,
Sauli pindi wale punda wa baba yake walipopotea, alitafuta kila mahali na hawakupata punda.
he searched everywhere. They didn't find the donkeys. And when they reached to the end of their search,
Walipofika mwisho wa kutafuta kwao,
they decided to go to a prophet.
wakaamua kwenda kwa nabii.
But this is what they said.
Lakini hichi ndicho alichosema: nini tunacho Ili twende kwa nabii.
What do we have to To go to a prophet. They planned even to appear before the prophet.
Walipanga hata namna ya kutokea mbele ya nabii.
Many people fail in life
Watu wengi wanashindwa kwenye maisha
because they live a life without a plan.
kwa sababu wanaishi maisha yasiyo na mipango.
Make sure if you want to succeed in life, your life is full of plans.
Hakikisha kama unataka kufaulu kwenye maisha, maisha yako yawe na mipango.
Your life is full of schedules.
Maisha yako yawe na ratiba.
What do you do at what hour?
Nini unachofanya na kwa wakati gani?
What do you do at what time?
Unafanya nini na kwa wakati gani?
If someone asks you today, how much do you need?
Kama mtu akikuuliza leo unahitaji shilingi ngapi,
You can only be able to speak the amount that you need because of the plans that you have.
utakuwa tuna uwezo wa kuzungumza kiasi unachohitaji kulingana na mipango ulionayo.
Many people, they make a mistake of going before the Lord to pray for success without plans.
Watu wengi wanafanya makosa ya kwenda mbele za Mungu kuomba mafanikio pasipo mipango.
I can guarantee you, prayer requesting for success
Naweza nikakuhakikishia maombi ya kuomba ufanikiwe
without success, without plans, will never be answered.
pasipo na mipango hayatajibiwa.
God answers according to the desires, the plans that you have in your life.
Mungu huwa anajibu kulingana na shauku, kulingana na mipango ulionayo katika maisha yako.
What do you have?
Una nini?
What do you see?
Unaona nini?
Proverbs 23,
Mithali 23 ule mstari wa 7, Biblia inasema unaona nini?
verse number 7, the Bible asks, what do you see? You only see what you have planned.
Unaona tu kile ulichopanga.
You only see what you aspire.
Utakiona tu kile unachotamani.
You only see what do you desire.
Utakiona pia kile unachokuwa na shauku nacho.
I challenge you, don't leave this service today
Ninakutia changamoto, usitoke katika ibada hii
without having plans in Jesus' name.
pasipokuwa na mipango katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we began on Thursday.
Tulianza siku ya it was Friday.
Was it Friday? Yes, we began on Friday
Tulianza siku ya Ijumaa kuzungumza kuhusu mwanzo mpya, na nikazungumza tunapozungumza kuhusu mwanzo mpya, hivi ndio vitu viwili: neno mwanzo,
talking about a new beginning. And I did spoke that when you talk about new beginning, these are two words. The word beginning, but also the word new.
neno la pili ni mpya.
So new beginning.
Kwa hiyo ni mwanzo mpya.
It means there is a beginning of which was somehow disturbed.
Ina maana kuna mwanzo ambao mwanzo uliharibiwa mahali fulani.
So you need a new beginning.
Kwa hiyo unahitaji huo mwanzo upya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You cannot talk new beginning if there was no beginning.
Huwezi ongelea kuhusu mwanzo mpya kama kulikuwa hakuna mwanzo.
So there is a beginning of which somehow was disturbed.
Kwa hiyo kuna mwanzo ambao kidogo ulisumbuliwa, sasa unahitaji mwingine.
Now you need a new beginning. And I also gave you some examples
Kwa nikakupatia baadhi ya mifano ya mwanzo mpya katika maisha ya kila siku na asili.
of new beginning in life and nature. We looked about the story of sunrise.
Tukaona kuhusu habari ya jua kuchomoza,
We looked about the story of butterfly.
tukaona kuhusu hadithi ya kipepeo,
We looked about the story of a pencil.
tukaona kuhusu hadithi ya kalamu,
We also talked about the story of a forest, burnt forest.
tukaona kuhusu hadithi ya msitu uliochomwa.
But we also went into the Word of God
Lakini tulienda kwenye neno la Mungu
and looked on two different people of whom somehow, somewhere,
tukatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja mahali fulani walianza upya.
they began again. We looked about Noah, that God created heaven and earth, and somehow human beings corrupted the creation.
Tukamtazama Nuhu. Mungu aliumba mbingu, akaumba nchi, na kwa namna fulani wanadamu wakaharibu uumbaji.
In the Genesis chapter number 6, God decided that he will destroy the land.
Katika Mwanzo sura ya 6 Mungu akaamua kuharibu ardhi, na kimsingi ile sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu aliharibu nchi, akaua kila mtu
And in fact, chapter number 7 of the book of Genesis, God destroyed the land, killed every person. For 150 days,
kwa siku 150.
water covered the earth.
Maji yafunika uso wa dunia, kila kitu kikafa.
Everything died. But in chapter number 9,
Lakini katika sura ya 8, sura ya 9, Mungu akamkumbuka Nuhu, na Mungu akasema na tuanze upya.
God remembered Noah. And God said, let us begin again. So God blessed Noah, and Noah had a new beginning.
Kwa hiyo Mungu akambariki Nuhu, na Nuhu akawa na mwanzo mpya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We looked about Abraham at the age of 75.
Tukamtazama Abraham katika umri wa miaka 75, Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Genesis chapter number 12, verse number 1 to 4. God is coming to Abraham and saying, Abraham, you have been living here to your father.
Mungu akamtokea Abraham akamwambia Abraham, umekuwa ukiishi hapa na babako,
You saw the prosperity of your father.
umeona mafanikio ya babako.
They were living in the Ur of Chaldea. Ur.
Walikuwa wanaishi katika Uru wa Kaldayo.
Yes, the Bible says by that time, that was a prosperous land.
Biblia inasema kwa kipindi hiko ile eneo lilikuwa ni eneo lililostawi sana.
So it was a business area.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya biashara.
In fact, it is what now Israel, USA, and Iran fighting for.
Kimsingi lile eneo ndio ambalo Marekani na Irani wanapambania sasa.
The Strait of Hormuz.
Lile eneo la waamuzi
Ule mfereji ule wa pale ambao wanagombania meli zinapita. So it was near that place.
ilikuwa karibu na pale.
There is where Abraham and his father was living.
Pale ndipo Abraham na babake walikuwa wanaishi.
It was a prosperous land.
Ilikuwa sehemu ya utajiri sana.
It was somewhere where there is a richness,
Ilikuwa mahali fulani ambapo kuna utajiri mwingi.
abundance.
Kulikuwa kuna utele.
So no scarcity.
Kwa hiyo hakuna scarcity.
Hakuna uhaba.
Hakuna uhaba.
Everything you needed, it was in that land.
Chochote ulichokihitaji kilikuwa pale.
And all of a sudden, God comes to Abraham and he tells Abraham, move from this land.
Na ghafla Mungu anakuja kwa Abraham na kumwambia toka katika nchi.
You see, sometimes God can command you to move from the work that you feel it is
Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kukuamuru kutoka kwenye kazi ambayo unaiona kama ndio sehemu ya malisho mabichi kwenda mahali pengine ambapo unaanza chini.
as a green pasture to go somewhere where you begin from scratch. So that was like Abraham.
Hiyo ndio ilikuwa kama kwa Abraham.
Come out of town, for example.
Toka katika mji kwa mfano, nenda kijijini.
Go to the village. Come out of a productive land.
Toka katika sehemu ambayo inazalisha,
Go to a land that is not productive.
nenda mahali ambapo hapazalishi.
So God took the Abraham to a promised land.
Kwa Mungu akamchukua Abraham katika nchi ya ahadi.
What is that promised land?
Come on.
What is that promised land?
Hiyo nchi ya ahadi ni ipi?
Israel.
Ni Israel.
What is Israel?
Nini maana Israel?
A desert land.
Ni jangwa.
So God is removing Abraham from a prosperous land to a desert land at the age of 75.
Kwa hiyo Mungu anamtoa Abraham mahali pa ustawi na kumpeleka kwenye ardhi ya jangwa katika umri wa miaka 75.
So I told you yesterday, that is an example of beginning at the old age.
Nilikwambia jana, huo ni mfano wa mwanzo katika umri mkubwa.
If God is telling you to do something, age does not matter.
Kama Mungu anakuambia ufanye kitu, umri haujalishi.
In the Bible, we have people who began work very early.
Katika Biblia tunao watu ambao walianza kufanya kazi mapema
At the age of 8 years, for example.
katika umri wa miaka 8 kwa mfano.
King Asa began the work at the age of 40.
Mfano Mfalme Asa alianza kazi katika umri wa miaka 40.
40. Adam began the work at the age of 40.
Adamu alianza kazi katika umri wa miaka 40.
Moses began the work.
Musa alianza kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At the age of 75,
Katika umri wa miaka 75 Abraham alianza kazi.
Abraham began the work. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At the age of 100 years, Abraham began the work of giving birth to children.
Katika umri wa miaka 100 Abraham alianza kazi ya kuzaa watoto.
So age is not just a number.
Kwa hiyo umri ni namba tu.
Don't be frustrated because of your age.
Usivurugwe kwa sababu ya umri wako.
I say don't be frustrated because of your age.
Nasema usivurugwe kwa sababu ya umri wako.
Age is just a number.
Umri ni namba tu.
I gave you an example of one man, the founder of KFC.
Nilikupa mfano wa mtu mmoja, yule ambaye ni muasisi wa KFC.
At the age of 64,
Katika umri wake wa miaka 64 alianza ile biashara.
began the business. Which age do you have now?
Una umri gani sasa wewe?
You say, Pastor, at the age of 25, I quit it.
Unasema mchungaji, mimi na miaka 25
I think things will never work in my life.
naona niache kwa sababu mambo hayaendi.
I tell you today, age is just a number.
Nataka nikwambie leo, umri ni namba tu.
45 years, you can conceive.
Miaka 45 unaweza ukabeba ujauzito, kwa sababu tuna mwanamke katika miaka 90, jina lake ni Sara, alibeba ujauzito.
Because we have a woman at the age of 90. Her name is Sarah, conceived. We have a woman who was in the older age, the mother of John the Baptist, conceived.
Tuna mwanamke alikuwa katika umri mkubwa, mama yake na Yohana Mbatizaji, naye alibeba mimba.
We have a woman.
Tuna mwanamke jina lake ni Hana.
His name is Hannah. The book of 1 Samuel,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza
Chapter number 1, conceived at the older age.
sura ya kwanza, alibeba ujauzito katika umri mkubwa.
So who are you to be afraid?
Wewe ni nani kuogopa?
You tell me, Pastor, I'm 50 now.
Mbia mchungaji, mimi ni ya miaka labda sijaolewa.
Maybe I'll not get married. Stop that.
Acha hiyo.
Be encouraged today.
Tiwa nguvu leo.
Age is just a number.
Umri ni namba tu.
I declare and decree today, may your husband come.
Ninatangaza leo, mume wako aje.
He may come at the age of 70.
Anaweza akaja ukiwa na 70,
While you are 25 years.
wakati come on, wakati wewe una 25.
While you are 25 years. Because he came earlier
Kwa sababu alikuja mapema katika ulimwengu na wewe ulichelewa kuja.
in this world and you delayed. So when he comes, accept him in Jesus' name.
Kwa hiyo akija, mpokee tu katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Age is just a number.
Umri ni namba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are a young man, age 25, and there is a woman, 60 years.
Wewe ni kijana, una miaka 25 na kuna mwanamke ana miaka 60.
It is because you delayed to come in this world.
Ni kwa sababu ulichelewa mwenyewe kuja duniani.
But the lady came first.
Asa binti ameshakuja mapema.
So he has come to you.
Amekuja sasa kwako.
Accept the woman
Kama mumpokee mwanamke na endelea na maisha.
and move on. Age is just a number.
Umri ni namba.
Hallelujah.
Hallelujah.
I think I'm answering.
Na kama
I think I'm answering the questions of many people.
nadhani nimejibu maswali ya watu wengi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because most times, people ask me, the young man, you see, I'm 30 years, but there is this woman, 35 years.
Kwa sababu wakati mwingi watu wananiuliza, vijana, unaona, unajua pastor, mimi na miaka 30, lakini kuna huyu dada ana miaka 35.
So, Pastor, how is it?
Kwa mchungaji inakaje hapo?
I say, go. I say, go.
Nasema nenda.
One time, I wedded a wedding.
Wakati fulani nilifungisha ndoa.
I think the lady was around 30, 35 years.
Nadhani binti alikuwa ana miaka kati ya 30 35 pale.
And the husband, 60, 60 plus.
Na mume wake alikuwa kwenye 60 kule na kuendelea. Glory.
Yes, I wedded the wedding.
Na nilifungisha ile ndoa katika jina la Yesu.
Wonderfully. And they live happily in this wonderful marriage.
Na wanaishi maisha ya bata katika hii ndoa.
Age is just a number.
Umri ni namba tu.
You can begin at any age.
Unaweza ukaanza upya katika umri wowote.
I say you can begin your dream of studying.
Nasema unaweza ukaanza upya. Ndoto yako ya kusoma unaweza ukaanza sasa.
You can begin it now. I know a man, a close person to us.
Namjua mtu, rafiki wa karibu sana kwetu.
This man didn't do well at standard 7.
Huyu mtu hakufanya vizuri katika darasa la 7,
Didn't go to secondary school.
akwenda katika sekondari.
At the older age, he decided to begin a QT class.
Katika umri mkubwa akaamua kuingia QT.
So he did a QT class.
Kwa hiyo akafanya darasa la marudio,
He did Form 1 and Form 2
akafanya form kidato cha kwanza mpaka cha pili kwa mwaka mmoja, kidato cha tatu na cha nne katika mwaka mwingine.
in 1 year. Form 3 and Form 4 in another year. After he finished that, he did Form 5 and Form 6 in 1 year.
Baada ya kumaliza akafanya kidato cha tano na sita kwa mwaka mmoja, akaenda kufanya shahada.
He went and do a degree. Right now, he's completing his master's.
Sasa napoongea amemaliza shahada ya udhamili.
Age is just a number.
Umri ni namba tu.
You can begin at any time.
Unaweza anza wakati wowote.
Abraham is giving us an example of beginning at the older age.
Abrahamu anatupa mfano wa kuanza katika umri mkubwa.
Another example that we see, that we saw about the new beginning, it is about Sarah.
Mfano mwingine tuliouona kuhusu mwanzo mpya ni kuhusu Sara.
Sarah at the age of 90, she conceived and had a child.
Katika umri wa miaka 90 akabeba mimba na kuwa na mtoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Age is just a number.
Umri ni namba tu.
I say age is just a number.
Nasema umri ni namba tu.
I say age is just a number.
Nasema umri ni namba tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now today, I want to give you one example.
Sasa leo nataka nikupe mfano mmoja tu.
Then I go to wind up the new beginning.
Sasa ninakwenda kufunga.
No, no, no. After that, I'll wind up the new beginning.
Baada ya huo mfano nitamaliza.
Let me give you an example of two people.
Nikupe mfano wa watu wawili.
The first one is Joseph.
Wa kwanza ni Yusufu.
Joseph.
Yusufu.
How many of you have read the story of Joseph?
Wangapi wenu wameshawahi kusoma hadithi ya Yusufu?
You read the story of Joseph, eh?
Mlishasoma hadithi ya Yusufu?
In the book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo.
Go and read.
Nenda kasome.
You'll discover this.
Utagundua hili.
At early age,
Katika kipindi cha Kwanza kabisa,
at the early age of Joseph,
kile kipindi cha mwanzo cha Yusufu
you'll discover that at the age of between 8 and 13 years,
katika miaka yake ya 8 mpaka 13,
8 mpaka 13, tatu, he started dreaming.
alianza kuota ndoto.
He started seeing himself as one of the big men, as one of the greatest people.
Alianza kujiona kama mmoja wa watu wakuu, mmoja wa watu wakuu.
Now, Joseph, one of the mistakes he did, but also the advantage he did, is to speak about what he's dreaming.
Sasa Yusufu, moja ya kosa alilofanya, lakini faida aliyoifanya pia ni kuzungumza kuhusu ndoto aliyoiota.
And now listen unto me.
Sasa nisikilize,
Don't stop speaking about your dream.
usinyamaze kuzungumza kuhusu ndoto yako.
Yes, sometimes it might seem as disadvantage,
Wakati mwingine itaonekana kama ina changamoto, lakini kuiongee tu.
but speak it. So Joseph started speaking that my brothers will bow to me.
Yusufu akaendelea kuongea kwamba kaka zangu wataniangukia, kwa sababu alikuwa ni mdogo.
Because he was one of the youngest. Like today, you come as a young man among the older people.
Kama leo unakuja kama kijana mdogo kati ya watu wazee, unaanza kuambia nina ndoto hii ya kuwa mhubiri mkubwa, nina ndoto hii ya kuwa mfanyabiashara mkubwa.
You start telling them, I have this dream of becoming a great preacher. I have this dream of becoming a great business person. And when those people look onto you, they say, you, this is not possible.
Na watu wakikuangalia wanasema wewe, hii haiwezekani.
Look onto your background.
Angalia historia yako, angalia familia yako.
Look onto your family. So it was like that for Joseph.
Ilikuwa kama hivyo kwa Yusufu.
Joseph started speaking his dream.
Yusufu akaanza kuongea ndoto yake, akawaambia ndugu zake kwamba mtaniangukia.
He told his brothers that he will bow for me. And one day, he also dreamed that even his father and his mother will bow for him.
Siku moja akaota hata baba yake na mama yake watamwabudu.
The Bible says his brothers
Biblia inasema kaka zake
were not happy
wakawa hawana furaha kwa sababu ya ile ndoto.
because of that dream. Now listen to me.
Sasa nisikilize.
The people who will hate you most
Watu watakao sana
is the closest friend of you,
ni watu wa karibu yako, ni wale ndugu zako.
is your relatives. The destroyers of the men
Wale waharibifu wa watu
are the closest people of those people.
ni watu wa karibu ya hao watu.
So be careful of the people that are closer to you.
Kwa kuwa sana makini na watu walio karibu nawe.
I always tell people, I have a friend.
Kila siku wanasema nina rafiki.
Yes, apart from Jesus Christ.
Ndio mbali na rafiki Yesu, lakini nina marafiki katika ulimwengu huu.
But I have a friend in this world. A closest friend.
Na wale marafiki wa karibu,
A closest friend to me. No, no, no.
marafiki wa karibu sana,
A closest friend to me. Rafiki wa karibu kwangu.
rafiki wa karibu kwangu ni yule nimpendaye sana, mke wangu.
A very dear one. A wife. My wife is one of the closest friend of mine.
Mke wangu ni mmoja ya marafiki wa karibu sana nami.
She knows almost that I know.
Anajua kwamba najua.
She knows almost that I know.
Na anajua kila kitu ambacho najua.
So, but I also tell people, I also have a greatest enemy
Lakini pia nawaambia watu, ninaye adui mkubwa mbali na shetani.
apart from the devil. The enemy in this world.
Adui mkubwa katika ulimwengu, huyo ni mke wangu.
This is my wife.
Hello. Kumekucha.
She is the closest friend of mine,
Ni rafiki yangu wa karibu sana,
but she is also a greatest enemy of mine.
lakini pia ni adui yangu wa karibu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If she decides to change
Kama akiamua kupinduka na kunivuruga mimi,
and destroy me, it is a matter of just of second.
ni swala tu la kugusa.
Just imagine one day, Pastor Elizabeth standing on the altar and saying, you see this man, you don't understand him.
Hebu ona, siku moja Mchungaji Elizabeth anasimama madhabahuni na kusema, mnamuona huyu mtu? Hamumjui huyu mzee.
I know him.
Mimi namjua.
In our room, there is a place where he goes and he flies.
Chumbani kwetu kule kuna mahali huwa anaendaga na anapaa.
I'll be finished.
Itakuwa imekwisha.
I say I'll be finished.
Nasema kila kitu kitakuwa kimeisha hapa.
Until you come to our room
Mpaka uje chumbani kwangu na ugundue kwamba hakuna mahali pa kupaa.
and discover that there is no that place. She will tell you, it is a very sacred place.
Atakwambia hiyo sehemu ni ya siri sana, hautaiona.
You will not see it. But for me, 25 years, I've been seeing him flying there.
Lakini kwangu mimi miaka 25 nimemuona huyu mwanaume akipaa. Glory.
Greatest enemy.
Huyo ni adui mkubwa sana.
Killing my ministry.
Anaweza akaua huduma.
Men that you are here, be Careful to your woman.
Wanaume mlioko hapa, Kuweni makini sana kwa wake zenu.
Be careful how you treat your woman.
Kuweni makini sana vile unavyomhudumia mke wako.
Your woman can be a destroyer,
Mwanamke wako anaweza akawa mharibifu wako,
but she can also be an encourager.
lakini anaweza akawa mtia moyo wako.
She can help you.
Anaweza akakusaidia.
So learn.
Kwa hiyo jifunze.
That's why the Bible says, you men, learn to live with your wife
Ndio maana Biblia inasema wanaume jifunze kuishi na wake zenu by mind.
kwa akili. Use your mind.
Tumia ufahamu wako.
Use your brain.
Tumia akili yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
This is a caution.
Hii ndio ninakupa angalizo.
In the new beginning that we are going,
Katika mwanzo mpya ambao tunaenda, tukianza kufanikiwa,
when we start prospering, people wataanza kutu envy, kututamani.
people beginning to envy us.
Be careful when those moments come.
Kuwa makini. Kipindi hicho kipindi kinakuja.
And the two things will happen.
Na vitu viwili vitakuja.
One, corruption by power.
Cha kwanza, rushwa kwa ajili ya nguvu.
Number two, corruption by money.
Cha pili, rushwa kwa ajili ya pesa.
Number three, sexual corruption.
Cha tatu, rushwa ya ngono.
These are the things that will be coming for every prosperous man.
Hivi vitu vitatu vitakuja kwa kila mtu anayefanikiwa.
I tell you, these are the things.
Hivi vitu vitatu.
When money comes, comes with a spirit.
Pesa inapokuja inakuja na roho.
And one of the spirits, evil spirit that's coming, with money,
Na moja ya roho chafu inakuja nayo pesa. Pesa na pesa.
you need to understand is the spirit of sexual immorality.
Unatakiwa ufahamu ni roho ya ngono.
And in order for you to overcome that spirit,
Ili wewe kushinda hiyo roho, vitu viwili unatakiwa ufanye.
two things you need to be doing. One, you give for the kingdom.
Cha kwanza, unatoa kwenye ufalme.
Every time you give for the kingdom, you sanctify your money.
Kila wakati unapotoa kwenye ufalme, unatakasa pesa yako kama usafi.
Number two, you serve in the kingdom.
Cha pili, unatumika kwenye ufalme.
Anytime you serve in the kingdom, you sanctify yourself.
Wakati wote unapotumika kwenye ufalme, unatakasa maisha yako.
You don't understand. I say you want to sanctify your wealth,
Haunielewi. Unataka utakase utajiri wako, toa kwenye ufalme.
give it to the kingdom. You want to sanctify yourself,
Unataka kutakasa maisha yako, tumika kwenye ufalme.
serve in the kingdom. Many people, they are telling me this.
Wengi wananiambia
Pastor, unajua bado ninang'ang'ana.
I'm still struggling.
There are still some issues in my life.
Kuna mambo bado kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo siwezi kumtumikia Mungu.
So I can't serve God.
We don't serve God because we are perfect.
Hatumtumikii Mungu kwa sababu kila kitu kiko sawa.
We serve God to be perfected.
Tunamtumikia Mungu ili atukamilishe. Hello, hello. Hey.
People of Mwanza, do you understand?
Watu wa Mwanza mnaelewa?
So Joseph worked.
Yusufu akafanya kazi.
Worked until the woman say, I need you.
Akafanya kazi mpaka mwanamke akasema nakutaka.
I cannot sleep. When I eat, I only see you.
Siwezi kulala. Nikiwa nakula ninakuona wewe.
If you give me a glass of water, I only see you.
Ukinipa maji glasi nakuona wewe tu.
Please sleep with me.
Tafadhali lala nami.
She did that for long.
Alifanya hivyo kwa muda.
And Joseph said this, I cannot do this to miss God.
Na Yusufu akasema siwezi kufanya hili, kumkosa Mungu.
Not just to sin to God.
Sio kutenda dhambi kwa Mungu.
You see, when you sin to God, you can ask for forgiveness and you are forgiven.
Unajua unapotenda dhambi kwa Mungu unaweza kuomba msamaha na ukasamehewa.
When you miss God, there is nowhere to ask you for forgiveness because you have missed him.
Lakini ukimkosa Mungu hakuna mahali utaenda kuomba msamaha kwa sababu umeshamkosa.
Praise God. So Joseph said, siwezi kufanya hivi nimkose Mungu.
Bwana asifiwe. Yusufu akasema I cannot do this to miss God.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the woman said, I'll do something.
Kwa mwanamke akasema nitafanya kitu.
Akamnyang'anya nguo.
Then he took the clothes.
Akasema amenirape.
And they say he has left me.
Listen, different scandals.
Sikiliza, kuna skendo nyingi zitakuja.
When you want to stand as a right man,
Unapotaka kusimama kama mtu mkamilifu,
they will try to rise.
come on.
They will try to rise.
Watajaribu kuinuka.
But I guarantee you, as long as you are with God, as long as you hold on to your vision, your vision shall come to pass.
Lakini nakuhakikishia, mandhari upo tu na Mungu. Mandhari umeshikilia maono yako, maono yako yatakuja kutimia.
So Joseph was taken to jail.
Kwa hiyo Yusufu
Taken to jail.
akachukuliwa akapelekwa jela.
Don't be afraid when you are in jail.
Usiwe na wasi unapochukuliwa kwenda jela.
Don't be afraid when you are in jail. Now, because jail is a place where I want to prove your God.
Usiogope unapokuwa jela. Kwa sababu jela ni mahali ambapo unatakiwa umthibitishe Mungu wako.
Jail is a place where the powers of your God
Jela ni mahali ambapo nguvu za Mungu wako zitakwenda kudhihirika.
are going to be manifested. So Joseph was in prison for a number of years until one day God caused something of which no man have answers
Kwa Yusufu alikuwa jela kwa miaka mingi, mpaka siku moja Mungu akasababisha kitu ambacho hakuna mtu aliyejibu isipokuwa Yusufu.
except Joseph. So Joseph is teaching us about a new beginning, that it is from prison
Kwa hiyo Yusufu anatufundisha kuhusu mwanzo mpya, kwamba kutoka jela kwenda ikulu.
to a palace. Ah, you don't understand.
Hauelewi hii, haunielewi kabisa.
You don't understand. They thought that they have destroyed Joseph.
Walidhani wamemharibu,
But
lakini Yusufu,
they didn't understand taking him to jail,
lakini hawakujua kumchukua kumpeleka jela, kumchukua kumpeleka kule jela
taking him to the prison was a step to his success.
ilikuwa ni hatua kuelekea.
The story of Joseph teaches new beginning from suffering to success,
Hadithi ya Yusufu inatufundisha mwanzo mpya, kutoka kwenye mateso kwenda kwenye mafanikio, kutoka jela kwenda ikulu.
from prison to palace. I don't know which prison you are today.
Sijui uko kwenye jela ipi, sijui upo kwenye mateso gani,
I don't know which suffering you are today. But I declare and decree today that you are there to be equipped for your success.
lakini natangaza na kutabiri leo kwamba upo pale kutengenezwa na kuandaliwa kwa ajili ya mafanikio yako.
You are equipped for your palace.
Unaandaliwa kwa ajili ya ikulu yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I say in Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
Look what the Bible says
Angalia kile Biblia inasema
in Genesis 41.
kwenye Mwanzo 41.
Genesis 41, verse number 41.
Mwanzo 41 mstari 41.
Are you there?
Uko pale.
Genesis 41, verse number 41.
Mwanzo 41 mstari wa 41.
I'm reading from Message Translation.
Ninasoma kutoka kwenye Biblia ya Message.
The Bible says, so Pharaoh commissioned Joseph,
Biblia inasema Farao akampatia Yusufu,
I'm putting you in charge of the entire country of Egypt.
ninakuweka kuwa msimamizi wa nchi yote ya Misri.
Then Pharaoh removed his signet ring.
Ndipo Farao akatoa pete yake.
I declare and decree today, may you receive a signet ring.
Ninatangaza leo, hebu pokea pete ya muhuri.
So he removed his signet ring
Akatoa pete ya muhuri kutoka kwenye kidole chake
from his finger and he slipped it on the Joseph hand.
na akaiweka katika mkono wa Yusufu,
He outfitted him in a robes of the best linen.
akampatia mavazi ya kitani safi.
I declare and decree today.
Ninatangaza leo, ninakutangazia leo, anza kuvaa vinono vya nchi kwa jina la Yesu.
I declare and decree today, may you wear the best of the land in Jesus' name. I say in Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
Your life will never be a despised life.
Maisha yako hayatakuwa maisha ya kudharauliwa.
Today, you are getting a name.
Leo unapata jina.
They left you because you are poor.
Walikuacha kwa sababu ulikuwa maskini.
They broke the relationship because you are poor.
Walivunja mahusiano kwa sababu ulikuwa maskini.
They chase you from the family because you are poor.
Walikufukuza kwa sababu ulikuwa umefulia.
I declare today, you are getting a signet ring.
Ninatangaza leo unapata pete ya muhuri.
Your authority is restored.
Mamlaka yako inarejeshwa.
Your power is restored.
Nguvu yako inarejeshwa.
Your anointing is restored.
Upako wako unarejeshwa.
From prison to a palace.
Kutoka jela kwenda ikulu, kutoka kwenye mateso kwenda kwenye mafanikio, kutoka kuwa mtu wa kawaida kwenda kuwa mtu asiye wa kawaida, kutoka kuwa mtu wa kawaida kuwa mtu asiye wa kawaida, kwa jina la Yesu.
From suffering to success. From ordinary man to an extraordinary man. From ordinary man to a supernatural man. In Jesus' name. Nature has no power.
Asili haina nguvu.
I say nature has no power.
Nasema asili haina nguvu.
You dominate your land.
Unatawala ardhi yako, hata katika ardhi ya ugenini ninafanikiwa hapa.
Even in your fallen land, you are prospering. There are people coming from different from Mwanza.
Kuna watu wanakuja kutoka mbali ya Mwanza.
I declare and decree today,
Ninatangaza kwako wewe leo, katika nchi ya kigeni ya Mwanza, kama Yusufu unafanikiwa,
in this fallen land, like Joseph, you are prospering. Like
Joseph, you are taking control.
Kama Yusufu unachukua usukani.
Like Joseph, you are dominating.
Kama Yusufu unatawala.
Your ministry is dominating.
Huduma yangu inatawala.
Your work is dominating.
Kazi yangu inatawala.
God is giving you a name of which you cannot refuse.
Mungu ananipa jina, come on, ambayo huwezi ukalikataa.
Whether you want to accept me
Ikiwa unataka kunipokea au hutaki, mwisho wa siku tu utanipokea kwa jina la Yesu.
or not, automatically you will accept me. Praise the Lord. Because Pharaoh gave Joseph a chariot.
Kwa sababu Farao alimpatia Yusufu gari la farasi.
I declare and decree today, your life is not a common life.
Ninatangaza leo, maisha yako sio ya kawaida.
Your life is not a normal man.
Maisha yako sio ya mtu wa kawaida.
You are entering into another life.
Unaingia kwenye maisha mapya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You have been despising yourself.
Usijidharau, badilika leo.
Change today. You have a signet ring.
Unayo pete, unayo mavazi ya kifalme, unao msululu wa magari ya kifalme.
You have the outfit of the king. You have a motorcade of a king. Hallelujah. I declare and decree today, success is your portion.
Natangaza leo, mafanikio ni sehemu yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. All the people rejected Joseph.
Watu wote waliomkataa Yusufu,
All the people conspired to kill Joseph.
watu wote walioweka njama ya kumuua Yusufu, watu waliomkataa
The people who refused, that will never bow before you.
kwamba hawatapiga magoti mbele yako,
When the hunger came to their land,
njaa ilipokuja kwao,
to the brothers' land,
njaa ilipokwenda kwenye familia ile ya kina Yusufu,
they came and bowed to Joseph.
wafalme wakapiga magoti.
I declare and decree today, I'm creating a scarcity somewhere.
Ninatangaza leo, ninatengeneza uhaba mahali,
I am creating a need
ninatengeneza uhitaji katika masoko
in the marketplace of which you will be the answer
ambayo wewe ndio utakuwa jibu kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. You people, you don't understand.
Ni watu hamuelewi, ndio maana mko hivyo.
I say the people of Mwanza, you don't understand.
Ninyi watu wa Mwanza, mbona mmekaa hivyo?
You are listening unto me.
Nisikilizeni,
There is a scarcity coming.
kuna uhaba utakuja, kuna njaa itakuja,
There is an hunger coming. And you'll be the answer
na wewe utakuwa jibu la hiyo njaa.
for that. So do with excellence
Kwa hiyo fanya kwa ubora chochote ufanyacho kwa jina la Yesu.
what you do. In Jesus' name. Why new beginning?
Kwa nini mwanzo mpya?
Why God is speaking new beginning?
Kwa nini Mungu anazungumza mwanzo mpya?
Why does God require us to go to new beginning?
Kwa nini Mungu anataka twende kwenye mwanzo mpya? Kwa sababu cha kwanza, kwa nini mwanzo mpya?
Because, number one, why new beginning? Why new beginning?
Kwa nini mwanzo mpya?
New beginning, it comes because Christ came.
Mwanzo mpya unakuja kwa sababu Kristo alikuja.
Christ was the initiation of new beginning.
Kristo ndio alikuwa mwanzilishi wa mwanzo mpya.
When you received Christ as your Lord and Savior,
Ulipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliingia kwenye ulimwengu wa mwanzo mpya.
you entered into the realm of new beginning. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sins are forgiven
Dhambi zilisamehewa kwa sababu uliingia kwenye mwanzo mpya.
because you have entered a new beginning. Hearts were renewed because you entered a new beginning.
Mioyo ilifanywa upya kwa sababu umeingia mwanzo mpya.
Lives were transformed because you began a new beginning.
Maisha yalibadilishwa kwa sababu ulianza mwanzo mpya.
So your salvation was not necessarily reconciled to God,
Kwa hiyo wokovu wako ulikuwa sio tu kupatanishwa na Mungu,
but reconciled you with everything.
lakini kupatanishwa na kila kitu.
Reconciled your work, reconciled your job,
Kupatanishwa na kazi yako, kupatanishwa na kibarua chako, kupatanishwa na familia yako, kupatanishwa na kila kitu ufanyacho.
reconciled your family, reconciled everything that you do. So God is the initiator of new beginning.
Kwa hiyo Mungu yeye ndio mwanzilishi wa mwanzo mpya.
So even if you don't want it,
Kwa hiyo hata kama hutaki,
the only mistake you did
kosa pekee ulilolifanya ni kuokoka.
is to get saved. Because when you were saved, you entered into the realm of new beginning.
Kwa sababu ulipookoka uliingia kwenye ulimwengu wa mwanzo mpya.
Number two, why new beginning?
Kwa nini mwanzo mpya? Namba 2, mwanzo mpya
New beginning is the demonstration of our faith.
ni udhihirisho wa imani yetu.
A man can tell you that I have faith,
Mtu anaweza kukwambia nina imani,
but you'll never be able to see it
lakini hutakuwa na uwezo wa kuona
until you start seeing new things happening in his life.
mpaka uanze kuona vitu vipya vinatokea kwa huyo mtu.
Faith, which leads into action,
Imani ambayo inapelekea kwenye matendo
is what makes us demonstrate
ndio kinachotufanya tuthibitishe
our new beginning.
Mwanzo wetu mpya.
So the only way we can show our new beginning is to start living the life of faith.
Kwa njia pekee tunaweza onesha mwanzo wetu mpya ni kuanza kuishi maisha ya imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So why new beginning?
Kwa nini mwanzo mpya?
Why new beginning?
Kwa nini mwanzo mpya?
New beginning shows and demonstrates our faith.
Mwanzo mpya inatuonesha na kututhibitishia imani yetu.
Number three.
Cha tatu,
Why new beginning?
kwa nini mwanzo mpya?
Because God is specialized
Kwa sababu Mungu amejithibitisha katika mwanzo mpya.
in new beginnings. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Creation was his number one way of showing new beginning.
Uumbaji ulikuwa ni namba moja, njia ya kwanza ya kuonesha mwanzo mpya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Noah is number two way showing new beginning.
Nuhu ni njia ya pili ya kuonesha mwanzo mpya.
And the other people that we saw were new the people giving us evidence
Na watu wengine tuliowaona, watu ambao wanatupa uthibitisho ya kwamba Mungu
that God is specialized in the new beginning.
amebobea kwenye mwanzo mpya.
So what do you do?
Kwa hiyo unafanya nini au unahitaji nini kuwa na mwanzo mpya?
Or what do you need to have new beginning? Number one, Pastor, I want to see new beginning in my life.
Cha kwanza, mchungaji, nataka kuona mwanzo mpya katika maisha yangu.
Number one, you need to get saved.
Cha kwanza, unahitaji uokoke.
If you are not born again, new beginning will just be like any other word.
Kama hujaokoka, mwanzo mpya utakuwa tu kama neno jingine lolote.
You will never experience it.
Hautaona kitu hapo.
None of a person would tell you
Hakuna mtu yote atakayekuambia
that I have seen a new beginning
kwamba nimeona mwanzo mpya pasipo
without accepting Jesus Christ as the Lord and Savior.
kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi.
The Bible says in 2 Corinthians,
Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili
verse number 5, chapter number 5, verse number 17.
sura ya 5 mstari wa 17,
If anyone is in Christ, he is a new creation.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
The old has gone and has become new. So when you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, your sin will be forgiven.
Unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhambi zako zitasamehewa, moyo wako utarejeshwa, maisha yako yatabadilishwa.
Your heart will be renewed. Your lives will be transformed. True new beginning
Mwanzo mpya wa kweli
begins by accepting Jesus Christ.
unaanza kwa kumpokea Yesu Kristo.
So when you accept Christ, you begin a new life.
Unapompokea Yesu unaanza maisha mapya.
So Pastor, I want to experience what you have been telling me.
Mchungaji, nataka nipate hichi unachokisema.
What should I do?
Nifanye nini pastor?
Accept Jesus Christ.
Mpokee Yesu Kristo.
And if you are here today, or you are watching me wherever you are, and you have not accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, at the end of this wonderful sermon, I'll give you opportunity to accept Jesus Christ as your Lord and Savior.
Na kama uko hapa leo au unanitazama na hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mwisho wa ibada hii nitakupatia fursa ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
What do you do to have new beginning?
Unafanya nini kuwa na mwanzo mpya?
Number one, accept Jesus Christ.
Cha kwanza, mpokee Yesu.
Number two, start living the life of faith.
Cha pili, anza kuishi maisha ya imani.
Many Christians
Watu wengi, Wakristo wengi
claim to have faith,
wanakiri kwamba wana imani,
but they don't live the life of faith.
lakini hawaishi maisha ya imani.
I repeat, many Christians, they have heard about faith, they know about faith, but they don't live
Ninarudia tena, Wakristo wengi wamesikia kuhusu imani, wanajua kuhusu imani, lakini hawaishi maisha ya imani.
the life of faith. What is the life of faith?
Maisha ya imani ni yapi?
The life of faith is the life that is capable,
Maisha ya imani ni maisha ambayo yana uwezo,
which is coupled into action.
ni maisha ambayo yameshikamanishwa na matendo.
Faith without action
Imani pasipo matendo
is nothing.
imeisha.
So when you say that I'm having faith to do business,
Ukisema nina imani ya kufanya biashara,
I expect to see you tomorrow in the marketplace doing business.
ninatarajia kukuona kesho sokoni.
When you say I am having a faith to do ministry,
Ukisema nina imani ya kufanya huduma,
tomorrow I see you in the ministry.
kesho nikuone kwenye huduma.
If you continue praying sitting down,
Kama utaendelea kuomba ukiwa umekaa, hauna imani.
you don't have faith. Faith is demonstrated in your actions.
Imani ni kudhihirisha katika matendo.
Anything that you believe,
Chochote unachoamini utakifanya.
you will do it. If you believe in marriage,
Kama unaamini katika ndoa, vijana,
young man, stop just staying in the church. Baba, I pray, naomba nionyeshe mke, nionyeshe mke.
acha kukaa tu hapo kwenye viti.
Wanawake wako.
Come on, sir.
May your eyes be open
Macho yako yatiwe nuru
to see just the next nearby person.
kumuona aliye karibu na wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Najua pastor, nataka Mungu anifunulie
Oh, Pastor, I want God to reveal to me
ili nione kile ambacho yule ambaye Mungu amemkusudia.
so that I may know my life partner.
Huyu aliyeko karibu yako Mungu amemkusudia.
The one who is near to you, God has intended.
Faith in action
Imani katika matendo inaweza ikambadilisha mtu.
can transform that person. All of us who are in marriage, somehow
Sisi wote tuko kwenye ndoa. Kwa namna fulani
we were transformed by our spouse.
tulibadilishwa na wenza wetu.
The way I dress today, I was not dressing like this.
Hivi ninavyovaa leo, mimi nilikuwa sivai hivi.
All the clothes that you see, the shoes that I wear, it is the ideas of my wife.
Nguo zote unazoziona, viatu ninavyovaa ni akili ya mke wangu.
Every time when I go home,
Wakati wote ninapoenda nyumbani,
I find in my wardrobe there is another shirt.
nakuta kwenye kabati langu kuna shati jipya, kuna suruali mpya.
There is another trouser.
Sikia.
So because she knows,
Kwa hiyo kama kwa sababu anajua siwezi kuchukua,
I cannot pick. I cannot pick.
siwezi kuchagua.
So she does that.
Kwa hiyo ananisaidia kuchagua kama mke wangu anavyonisaidia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we met
Kwa hiyo tulipoonana, tulipokutana kwa mara ya kwanza,
for the first time, I was wearing like a Christmas tree.
oh, nilikuwa navaa kama mti wa Christmas.
A red shirt,
Nilikuwa navaa shati jekundu,
a tie, a yellow shirt, a yellow tie, and a green trouser.
nilikuwa navaa tai ya njano, na nilikuwa navaa suruali ya kijani.
So when you see me, it is like a Christmas tree.
Kwa hiyo ukiniona unaona kama Mkrismasi unakujia hivi.
When you look onto my trouser,
Ukiangalia suruali yangu mapana 70.
big like this. So that is what I was wearing.
Ndivyo nilivyokuwa nikivaa.
But when she found me, she started changing me.
Lakini aliponipata akaanza kunimodoa.
You say, I want to seek to get a lady
Anasema unataka binti ambaye ana hadhi yangu.
who has my qualifications. I guarantee you, it was only 3 months.
Ninakuhakikishia ilikuwa tu ni miezi mitatu.
It is only in 3 months in marriage,
Ni miezi mitatu tu katika ndoa.
those qualifications
Hizo sifa zitapotea.
will go down. And you start now inculcating,
Na mnaanza sasa kujenga kile mnachotaka.
kujenga, what you want. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Most young men show and portray false qualities,
Vijana wengi huwa wanaonesha sifa ambazo ni za uongo,
things of which they don't have.
vitu ambavyo hawana.
A lady is so nice,
Binti ni mzuri sana, ni mrimbwende, anavaa vizuri
so beautiful, nicely dressing, because you see her here at the church.
kwa sababu unamuona hapa kwenye kigango,
When you go to her room,
lakini ukienda kule chumbani kwake utashangaa.
you will wonder. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if you marry her because you see her in the church,
Kwa hiyo ukimuoa, kwa sababu unamuona akiwa amejipimpu kanisani, nataka nikuhakikishie
I guarantee you, 3 months in a marriage,
miezi mitatu katika ndoa, yule mwanamke wa chumbani
the lady in the room will be revealing herself in your house.
atajifunua ndani ya nyumba yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So be a man of faith.
Kwa kuwa mtu wa imani,
Marriage requires faith.
ndoa inahitaji imani.
Just take a faith, a step of faith.
Chukua tu hatua ya imani, fikie binti.
Approach a lady. You don't even need to lie that God told me.
Huhitaji hata kudanganya kijana kwamba Mungu amenionyesha.
Just tell the lady, I love you.
Wewe mwambie tu binti, nakupenda, moyo wangu umekuangukia, naona kama siwezi ishi bila wewe.
My heart is on you. I feel I cannot live without you. Praise the Lord.
Weka mambo sawa.
And begin from there, a step of faith.
Na kwa kuanzia pale ndio mnachukua hatua ya imani.
One thing about faith is this one.
Kitu kimoja kuhusu imani, Biblia inasema kama mna imani ndogo tu, imani ndogo tu kama punje ya haradali, itakuwa kuwa mti mkubwa.
The Bible says, if you have a small faith, a little faith, like a mustard seed, it will grow to be a bigger tree. You only need to begin the relationship.
Unahitaji tu kuanza mahusiano, vitu vingine vitajisoti tunapoendelea.
Other things will work out as you progress. Don't understand.
Tatizo hamumuelewi askofu.
I didn't have money
Sikuwa na hela
like the way I'm having money today.
kama sasa hivi nilivyokuwa na mpunga.
When I was marrying.
Nilipokuwa nimeoa.
You are here at the church.
Mko hapa kanisani.
You are saying, I need a man with a car, a man with a house, a man with money.
Nasema, nahitaji mtu mwenye gari, nahitaji mtu mwenye nyumba, nahitaji mtu mwenye hela.
That man is not in your age.
Huyo mtu hayupo katika umri wako.
You should understand that.
Unapaswa ufahamu hilo.
If you need a man of car,
Kama unahitaji mwanaume mwenye hela, mwenye gari,
maybe he's a delayed person,
labda anaweza akawa mtu ambaye amechelewa shule.
a delayed person in school. So that is a person.
Huyo ndio mtu.
Or a divorced man.
Au mtu ambaye ametarakiwa, ameachana na mkewe.
Yeah. The woman has gone, so you should accept him.
Mwanamke amekimbia, kwa hiyo mpokee.
Or the wife has died.
Au mke ameondoka kwa baba.
And these people, most of the time, they'll come with issues.
Na huyu mtu mara nyingi sana watakuja na mambo yao,
They'll come with accompaniment.
watakuja na vitu vinavyoambatana na wao.
Like Abraham told, go to the land God is showing you.
Kama Abraham ameambiwa nenda kwenye nchi ambayo Mungu anakuonyesha, anamchukua Luti.
He takes Lot. So such a man will have children.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo atakuwa na watoto.
So you say, I want a man with a car,
Kwa hiyo nataka mtu mwanaume mwenye gari, mwanaume mwenye nyumba, hana watoto.
a man with a house, no children. You will pray for long.
Utaomba sana. Tengeneza wa kwako.
I want mwanamke ambaye anajielewa,
Nataka a woman who has understood herself, a very matured lady who has got cash.
ambaye amemature, ambaye ana mshiko. Then you must be ready to marry a single man, woman,
Unatakiwa uwe tayari kumuoa mama single mother.
single mother.
Sasa Kiswahili chake
Mama ambaye ana mtoto au ana watoto
mama mwenye familia, mwenye watoto
au familia. You need to understand. Anaweza kawa na watoto watatu, wanne, watano. You need to understand. And you know, Pastor, I normally wonder.
Mimi nashangaa.
Mimi nashangaa sana. Unakuta vijana anasema mimi sitaki kuoa mwanamke mwenye watoto. Wakati huyo huyo yuko tayari kwenda kuadopt watoto. Now what is that? Au huyo unamwona yuko busy kanisani, nakusanya sadaka, napeleka kwa yatima. Now what is that? Najaribu kuwauliza tu. Hivi mnanielewa? Yaani wale watoto ambao unaenda kuwatafuta kwenye kigango cha watoto yatima ndio yule dada anao. Kwa hiyo wewe kazi yako nenda kachukue, kaoe, beba, leta nyumbani kwako, hudumia nyumbani. Kama kweli una hiyo neema. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you need faith.
Nahitaji imani.
New beginning.
Mwanzo mpya.
Begin by accepting Jesus Christ as your Lord and Savior.
Unaanza kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha.
Number two, they require faith.
Cha pili, unahitaji imani.
Faith in action.
Imani katika matendo.
And lastly, new beginning.
Na cha mwisho, mwanzo mpya.
It requires you
Unakuhitaji wewe kusahau jana yako.
to forget your past. Many people, they fail to enter into their new beginning
Watu wengi wanashindwa kuingia kwenye mwanzo wao mpya kwa sababu
because they are dwelling in their past.
wanadumu kwenye jana yao.
Isaiah 43, this is the scripture that I began with,
Isaya 43. Ili ndio andiko nililoanza nalo hapa na nataka nimalize nalo.
and I want to finish with it. Isaiah 43, verse number 18.
Isaya 43 mstari wa 13.
The Bible says, forget the former things.
Biblia inasema, sahau mambo ya kale.
Which things are hindering you?
Vitu gani vinakuzuia?
It was a good time to be with you here in Mwanza.
Ilikuwa ni wakati mzuri kuwa na wewe hapa Mwanza.
I loved so much to minister the word in your life.
Ninawapenda kuhudumu neno katika maisha yako.
I do believe and hope that you are blessed.
Ninaamini na ninatumaini umebarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'll feel honored
Nitajiona mwenye heshima kama utaenda na kutendea kazi kile nilichokuhubiria kwa hizi siku tatu.
if you go and do what I preached in these 3 days. You are here and you have not given your life to Christ.
Uko hapa na hujaokoka.
I want to give this opportunity to you because new beginning begins by accepting Jesus Christ
Nataka nikupe fursa, kwa sababu mwanzo mpya unaanza kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
as your Lord and Savior. You are here and you have not saved.
Uko hapa na hujaokoka,
Please lift up your hands.
tafadhali nyosha mikono yako.
I want to pray with you.
Nataka niombe nawe.
You are here and you are not born again.
Uko hapa na hujaokoka.
You are here.
Uko hapa.
Please lift your hand.
Tafadhali nyosha mkono wako.
And for those who are listening to me and watching me through this video, you are here and you are not born again.
Na kwa wale mnaonisikiliza na kunitazama kupitia video hii, uko hapa hujaokoka, naweza ukanyosha mkono wako Yako.
You can lift your hand where you are. It is not because you are a sinner,
Sio kwa sababu wewe ni mdhambi, lakini kwa sababu umeelewa vizuri kile nilichokuwa nahubiri.
but because you have understood well what I was preaching. Do you want salvation?
Unahitaji wokovu?
Lift up your hands.
Nyosha mkono wako.
Lift up your hand.
Nyosha mkono wako.
Lift up your hands.
Nyosha mkono.
Let me pray for those who are watching me
Acha niombe na wale ambao wanaonitazama sasa hivi.
right now. Say this word.
Sema maneno haya.
Say, Lord Jesus, I come to you.
Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
Enter into my heart
Niingia kwenye moyo wangu
and make me new.
na nifanye upya.
From today, I begin a new life.
Kuanzia leo ninaanza maisha mapya katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
With that prayer, you are saved.
Kwa hayo maombi umeokoka.
Look for a nearby church, a born-again church.
Tafuta kanisa la karibu na kanisa la waliookoka.
Go and submit there,
Nenda kajitishe hapo na utakuwa hapo katika wokovu.
and you'll grow in salvation life. You have come here with an issue.
Umekuja hapa na issue.
You want God to intervene
Unataka Mungu aingilie katika maisha yako.
in your life. Maybe you are sick.
Labda unaumwa,
Maybe you have any issue
labda una jambo lolote katika maisha yako na unamtaka Mungu aingilie kati.
in your life and you want God to intervene. I want to pray to you.
Nataka niombe na wewe.
I want to have a new beginning in your life.
Nataka uwe na mwanzo mpya katika maisha yako.
Sickness is not part of you.
Magonjwa sio sehemu yako.
Challenges is not part of you.
Changamoto sio sehemu yako.
Today you can begin a new life.
Leo unaweza anza maisha mapya.
Don't quit.
Usitoke, usivurugwe.
Don't be frustrated. You are here and you need the assistance of God.
Uko hapa na unahitaji msaada wa Mungu.
You need God to intervene.
Unahitaji Mungu aingilie kati.
You can make a step of faith and come so that we pray.
Chukua hatua ya imani, njoo na njoo hapa ili tuombe.
And for those who are watching me through the video or listening to me through the via radio,
Na kwa wale wanaonisikiliza na au unisikiliza kupitia redio,
you can stretch your hand toward the instrument that you are using to listen to me.
unaweza ukanyosha mkono wako kwa chombo unachotumia.
As you do that, the power of God and the anointing of God is entering into your life.
Unapofanya hivyo, nguvu ya Mungu na upako wa Mungu unaingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We want to call the blood of our Lord Jesus Christ.
Tunataka tuitie damu ya Yesu.
I will request the praise and worship team.
Nitaomba timu ya kusifu na kuabudu.
I want us to sing that song, Damu ya Yesu.
Nataka tuimbe wimbo The Blood of Jesus.
Damu ya Yesu. I want us to sing that song.
Nataka tuimbe wimbo huo.
Just come if you believe God for a miracle.
Mwamini tu Mungu.
If you are trusting God for a miracle,
Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya muujiza, unamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa, unamwamini Mungu kwa ajili ya biashara, unamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, unamwamini Mungu kwa ajili ya uchumi mzuri,
you are trusting Him for marriage, you are trusting Him for business, you are trusting Him for healing, you are trusting for financial difficulty. Come.
njoo tu hapa mbele.
Sing with us.
Si imba na sisi.
Sing this song.
Imba wimbo huu.
Damu ya Yesu,
Sing as you believe.
Imba ukiamini.
ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha. Na nguvu za magonjwa, na nguvu na nguvu za magonjwa zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
The woman with an issue of blood.
Yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu alisema, kama nikigusa pindo la vazi nitaponywa.
she said, if I'll touch the hem of his garment, I will be healed. She developed faith.
Na akaendeleza imani na akamwamini Mungu.
She trusted God. And her faith in Jesus Christ healed her instantly on the problem that he had.
Na kuwa tu na imani kwa Kristo, uponyaji ukatokea katika tatizo alikuwa nalo.
Bartimaeus, when he heard Jesus Christ passing, he started crying
Bartimayo aliposikia Yesu Kristo akaanza kupiga kelele akisema, Yesu Kristo wa Nazareti, niponye.
and said, Jesus of Nazareth, save me. Today you don't need my hand.
Leo uhitaji mkono wangu,
You only need the Jesus of Nazareth
unamhitaji tu huyu Yesu wa Nazareti kukuponya.
to heal you. The work on the cross, the blood on the cross, fulfilled everything.
Kazi ya msalaba, ile damu msalabani
The Bible says in the book of Isaiah, by his stripe we are healed.
ilikamilisha kila kitu. Biblia inasema kitabu cha Isaya, kwa kupigwa kwake tumeponywa.
None of the problem which is he cannot do.
Hakuna tatizo lolote ambalo hawezi.
He says, tetelestai,
Anasema tetelestai, it is finished.
imekwisha. It is finished.
Imekwisha.
Your problem is finished.
Tatizo lako limekwisha.
Your challenge of health is finished.
Changamoto ya afya yako imekwisha.
Your problem in the work is finished.
Tatizo lako kazini limekwisha.
If you believe, you can receive it.
Kwa sababu umeamini, unaweza ukapokea.
I say you can receive it.
Nasema unaweza ukapokea.
The anointing is here and the power is here.
Upako uko hapa na nguvu iko hapa.
I want to ask the ushers to pray for the people that are standing here.
Nataka niombe mashemasi kuomba na watu ambao umesimama nao.
Father, I anoint these ushers
Baba, ninawapaka mafuta mashemasi hawa wanapoweka mikono yao kwa hawa watu, uwaponye kwa jina la Yesu.
as they lay hand before these people. May you heal them in Jesus' name. May you intervene.
Anza kuingilia kati katika hali zao kwa jina la Yesu.
May you intervene in their situation in Jesus' name. Every problem that they have, it is finished.
Kila tatizo ambalo wanalo linaisha, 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 linaisha.
It is finished. It is finished. It is finished. Can you pray for these people?
Anza kuomba sasa.
Can you pray for these people?
Ombea hawa watu, ombea hawa watu, ombea.
Can you pray for these people? Can you pray? Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I pray for this lady.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa huyu binti.
I don't know what happened, but right now, with the anointing, I pray, may her be strengthened
Sijui nini kilitokea, lakini sasa kwa upako ninaomba, hebu atiwe nguvu kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. May her feet
Miguu yake iwe inatiwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
be strengthened in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Be ye healed.
Ponywa sasa, ponywa sasa, ponywa sasa, ponywa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Be ye healed. Be ye healed. Be ye healed. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Strengthen our feet.
Mponye miguu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Strengthen her back. Weka nguvu katika uti wa mgongo wake. In Jesus' name. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Achilia nguvu yako Bwana. Achilia nguvu yako Bwana. Achilia nguvu yako. Nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Kristo, yeye amepona. Ninatamka uzima katika jina la Yesu. Ninatamka nguvu yako Bwana kuingilia kati maisha ya dada huyu katika jina la Yesu. Maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uzima katika jina la Yesu. Nasema uzima katika jina la Yesu. Baba, ingilia kati maisha haya, maisha haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote anachokuamini kwacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote anapopita, Mungu ingilia kati katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Thank you Jesus. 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 Muujiza umetokea. Ingilia kati Bwana. Ingilia kati kwa jina la Yesu. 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 Ingilia kati Bwana. Ingilia kati Bwana. Ingilia kati. Kwa jina la Yesu. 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 Kilio kimekwisha.
Kilio kimekwisha. Kwa jina la Yesu. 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 Thank you, Jesus. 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 Weka mkono. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Every demonic powers in the name of Jesus.
Kila nguvu za kipepo kwa jina la Yesu.
Every powers of the darkness be broken.
Kila nguvu za kipepo ondoshwa, vunjika kwa jina la Yesu.
Continue praying. Continue praying. Pray for this lady.
Endelea kumwombea, endelea kumwombea binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pray for this lady. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Cast out demons.
Toa pepo hiyo, toa pepo hiyo, toa pepo hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Cast out demons. Cast out demons. Cast out demons. Cast out demons. Every work of the enemy has been broken.
Kila kazi za adui zimevunjika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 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 Every work of the enemy.
Kila kazi za adui, kila kazi za adui vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every work of the enemy. Be broken. Be broken. Be broken. Be broken. In Jesus' name. In Jesus' name. New beginning.
Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
New beginning. New beginning. New beginning. New beginning. In Jesus' name. In Jesus' name. You are freed. You are freed.
Uko huru, uko huru, uko huru, umewekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You are freed. You are freed. In Jesus' name. In Jesus' name. For this cause, the Son of Man was revealed to break down every work of the enemy.
Kwa sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kila kazi za adui, kila kazi ya adui, kila kutenda kazi kwa adui.
Every working of the enemy. Every working of the enemy. I command it to go.
Ninaamuru kuondoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Go. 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 In Jesus' name. You are free as you come out of this service.
Uko huru unapotoka mahali hapa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord, because it is done.
Asante Bwana kwa sababu imekuwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu, asante Mfalme.
Thank you, my King. Lord Jesus, I bless this church.
Bwana Yesu, ninabariki kanisa hili.
I say I bless this altar.
Nasema ninabariki kanisa hili.
From this altar, life will come here.
Kutoka kwenye madhabahu hii maisha yatatoka hapa kila wakati, kila mmoja ambaye atakayesimama
Every time, everyone who is standing here, the musician, the singers, the preachers, when they stand here, the ushers, whoever really played, whoever really prayer, Lord, I pray for them for a new anointing.
wanamuziki, waimbaji, wahubiri, watakaposimama, watenda kazi mashemasi, yeyote atakayeongoza ibada, atakayeongoza maombi, Baba nawaombea kwa upako mpya.
Right now, they are equipped with a new anointing.
Sasa wanatiwa nguvu na upako mpya.
Drunk them, Lord.
Asante Bwana.
Drunk them, Lord.
Watie nguvu, watie nguvu, wanyeshwe, wanyweshe, wanyweshe na upako mpya, na upako mpya, na upako mpya.
Drunk them, Lord. Walevye Bwana. Drunk them, Lord. Drunk them, Lord. With a new anointing. With a new anointing. With a new anointing. Receive grace.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea upako katika jina la Yesu.
Receive grace. Receive grace. Receive grace. Receive anointing. In Jesus' name. Life will come out of your life every time you speak.
Uzima utatoka mahali hapa kila mahali, kila saa utakapoongea katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus, because it has been done.
Asante Yesu kwa sababu imekuwa.
Lord, I bless these people as they'll be going out of here from today, like Saul, when he came out of Samuel, he was changed into a new man.
Baba, ninawabariki watu wanapotoka mahali hapa kuanzia leo. Ni kama Sauli alipotoka kwa nabii Samueli alibadilishwa akawa mtu mwingine.
I changed the church to a new man.
Ninabadilisha kanisa kuwa watu wengine, wanakuwa wapya popote watakapoenda.
They are becoming new. Everywhere they go, people will see the newness of life.
Watu wataona upya wa uzima kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord, because it has done.
Asante Bwana kwa sababu imekuwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I say in Jesus' name.
Nasema katika jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Nasema katika jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Nasema katika jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.